Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepata suluhu tena. Samia akizamia Ikulu kwa mara ya pili kwa kuchaguliwa na asilimia 97.6 ya Watanzania waliopiga kura.
There's a woman now who is staying in power now. She won 98% of the vote. Wow. Hi.
Oh, we know you've killed, you've abducted. What's the long run? What's the limit?
As we have been saying for a few days now, we have been collecting evidence of the atrocities and the massacre.
The Tanzanians in diaspora have started submitting the evidences that point to Samia Suluhu being part of the crimes against humanity that are happening in Tanzania, where at the ICC.
How much is enough for a woman to retain power? I am now very convinced female dictators.
98%. No rigging. Wow, congratulations.
President William Ruto has congratulated Mama Samia Suluhu as the president who is duly elected in Tanzania. President William Ruto, in that message, also tells patriotic people of Tanzania to uphold peace as democratic processes like dialogue takes place in their country.
90. Come on, put it on 52. 57% is okay. Why 98?
And despite the media blackout, human beings always find a way. And right now we are seeing the videos, the footage that is coming from Tanzania.
Two, the Southern African Development, that SADC, that group has said the elections in Tanzania were sham. Okay, for lack of a better word, they were sham elections. And Samia Suluhu is about to go through the same process Uhuru went through in 2017, where he was forced into a handshake.
Female dictators are more worse than male dictators. I was in Instagram. I have watched and looked at some videos.
And in very simple terms, it is a bloodbath. It is a massacre. And we cannot allow ourselves as Africans to accept such a thing happening in any country in Africa.
The Tanzanian president has outdid herself. Mahali huko jipigie makofi.
Let's see how it goes.
98. Turn to someone next to you and say, women. Women.
We are also receiving information that the Tanzanian government is trying to hide what has happened by going to hospitals and morgues, collecting bodies. We don't even understand where they're going to take those bodies to. At the same time, they are moving across shops, those that are strategically positioned, collecting CCTV evidence. This is a very clear indication that they're trying to hide the atrocities that have been committed.
Kabisa, you deserve it. Yatakuja kukutokea puani siku moja. Don't worry. Usijali. Ipo siku.
We are saying, as Kenyans, as Africans, we cannot let this just pass like that. As Africans, I want to strongly condemn what has happened in Tanzania.
98%! Oh, I love that woman. I knew it when she was wearing a camouflage. I said, aha.
Ndugu zangu, nitumie fursa hii kutoa onyo kama mama, kutoa onyo kwa wale wote waliochochea uvunjifu wa amani.
Samia Suluhu now says that the people who are causing violence in Tanzania and were arrested were not from Tanzania. They were from outside the country. I mean, you know what she means. You already know who she means.
Na nawataka watambue kuwa vurugu na uvunjifu wa amani huishia kupimana nguvu na uwezo wa kujihami, ila mazungumzo huzaa mshikamano. Sasa tuchague lenye manufaa kwetu, kwani usalama wa taifa lolote hulindwa na wote kwa nguvu zote na gharama zozote.
But again, Samia Suluhu, this swearing in of yours, how comes the 16 people you are running against, they attended your swearing in?
All of the kwanza waliekewa walikaa pamoja, walipangishwa kiti ni kama mamono hapo kwa swearing in. Hey. Anyway, what is coming?
Ndugu viongozi na ndugu wananchi, kama kawaida kwa nchi zenye mfumo wa kidemokrasia hualika waangalizi wa uchaguzi kutoka jumuiya za kimataifa na kikanda kuja kushuhudia mchakato wa uchaguzi. Uwepo wao huongeza uhalali wa juhudi zetu za kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwenye mazingira ya uwazi, haki, heshima na utawala wa sheria. Kwa muktadha huu, tunazishukuru jumuiya zote zilizoleta waangalizi wa uchaguzi.
I saw this, so I saw it from afar. So what you are saying is 2% are the ones marching on the streets. I love Africa. I really love Africa. But it is also not the will of God to move around burning things because you are angry. The problem of Tanzania is not that lady. Is she called Suhulu or Suluhu?
Samia Suluhu Sulume Sulume.
Suhulu. Yeah. It's not a problem. The problem is the church. Let me tell you. The Bible says we should pray for the leaders of our countries. All right? So if the leader is not ruling well, the Bible says so that they can rule well. So who is responsible for politicians ruling well? The church. So if a politician is not ruling well, the problem should be laid on the doorstep of the church.
Kutoka Afrika tulikuwa na waangalizi kutoka Umoja wa Afrika AU, Jumuiya ya Nchi za Maziwa Makuu ICGLR, Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC. Pamoja na hao tulikuwa na wengine kutoka maeneo mbalimbali ulimwenguni. Makundi yote ya waangalizi yameshatoa taarifa za awali na tunawashukuru kwa kuwa nasi, na kwa heshima kubwa tumepokea maoni yao. Hata hivyo, kama alivyowahi kusema Rais wa awamu ya tatu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Hayati Benjamin William Mkapa mwaka 2000 wakati akiapishwa kuwa rais, na hapa nanukuu kipande tu cha hotuba hiyo kinachosema: nawashukuru watazamaji wa kimataifa kuja kushuhudia uchaguzi wetu ulivyofanyika. Walipotusifu tumepokea sifa hizo kwa unyenyekevu mkubwa. Tumesikia pia waliodhani hayakwenda sawa na mengine hata sisi wenyewe tumeyaona. Maagizo ya kutuelekeza nini cha kufanya tumeyakataa. Ushauri wao tutauzingatia ili tufanye vizuri zaidi siku zijazo. Mwisho wa kunukuu. Ndugu wananchi, sifa moja ya mwanadamu ni kutokukamilika. Aliyekamilika kabisa kabisa bila kasoro yoyote ni Mwenyezi Mungu peke yake. Ndiyo maana katika shughuli au harakati za wanadamu tunaunganishwa na mawasiliano, mazungumzo na maelewano. Au kwa maneno mengine, tunaunganishwa na uwepo wa suluhu. Suluhu yenyewe, sio suluhu mimi. Lakini hata suluhu mimi nitafanya kazi yangu ya kuunganisha taifa.